Bwana msanii Harmonize ameweza kuonyesha muonekano wake mpya wa nywele ambao of course umeonekana kutrend sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, of course kutokea pale Instagram, na hili limeweza kuthibitishwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo tumeweza kuona kwamba amekuwa na muonekano mpya fulani hivi ambao hakuwa nao before. So Konde Boy ambaye baada ya kubadilisha huo muonekano, maneno ikawa ni mengi sana kwamba mtu mzima hajapendeza. Si unajua na zile wadau walimwengu huwa wanaga dogo kabisa kwenye wanapotaka jambo lao bana. Harmonize wengi kwa kimfananisha na Asake kwa sababu ule muonekano ambao ameutumia bana tumeweza kuona kwa Asake, na before alikuwa na Diamond Platnumz bana, kwa sababu sasa akaitwa Asake wa Tandale also. Lakini pia eti bwana Diamond bana Harmonize jana ameweza kuonyesha bana studio yake mpya, muonekano wake mpya kabisa wa studio yake ya Konde Gang ambayo inakuwa inazalisha hiti nyingi sana ambazo tutazisikia bana kupitia masikio yetu. Back on the story ni kuhusiana na muonekano wa Harmonize ambao of course umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakidai kwamba Harmonize hajapendeza kabisa. So jambo la kuweza kulidiscuss hapa ni kudondosha comment yako kwa upande wako. Unaweza kuangusha comments zetu tuone what's happening ili juu ya kile kitu ambacho kimezungumzwa na wadau kwamba hajapendeza au ni vipi. Yani weka comment yako zeni mimi nitapita nayo baadaye ili kuweza kuona ambacho kimezungumzwa kwamba ni real au kwamba ni fitina tu zimekuwa zikifanyika kwa Konde Boy. Aziona kwamba muonekano wake wa zamani ulikuwa tofauti kidogo na ambao nao saizi. Before Harmonize alikuwa na muonekano wa kawaida ambao alikuwa amenyoa nywele zake na of course amezitengeneza fulani hivi kwa bana baba show bana hiyo. Lakini sasa Harmonize hajataka kukaa kimya au kuwavuria kabisa, kuweza kuwavungia wale ambao wamekuwa wakimtagi sana na kuweza kuongea kwamba muonekano wako haujapendeza, hauja nini, haujawaka, kwa sababu kila mtu anapokuwa anavaa anategemea apendeze, na wadau ndio ambao huwa wanakuwa wanaona. So bwana mtu mzima Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost of course Insta story na kuweza kushow up na kuweza kushow reaction juu ya wale ambao wamekuwa wakiongea kwamba of course kile ambacho wamekifanya haijapendeza. So Harmonize ameamua kuwajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram na ambapo amefunguka kwa kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameposti picha yuko gym mwanetu yasibana kama kida yake akiendelea kula gym, lakini akaambatanisha na maneno ambayo yanakuja na reaction juu ya wale ambao walikuwa wanamtania kwamba nywele zake hajapendeza juu ya muonekano mpya. So akaandika maneno ambayo yanasomeka hivi: yeyote anayesema nywele zangu hazijapendeza anapata wapi jeuri ya kumkosoa tajiri? Akaweka emoji za kucheka. Tushavuka kwenye kupendeza, sisi wengine wakipendeza mabishololo wenu tu inatosha, au so bana. So hizo ni ile issue zima ya reaction ya kwa Konde Boy mara baada ya kuweza kuambiwa kwamba bana hajapendeza kabisa. So nini maoni yako? Nini kitu ambacho unaweza kumshauri Konde Boy by the voice this time? As you know kwamba jana ameweza kuzindua studio yake mpya, so kwamba tutegemea hiti nyingi sana, lakini pia ameweza kushow love kwa kuonesha kwamba mwaka huu anahitaji kupata mtoto ambaye anaitwa Furaha, baada ya kuwa na mtoto mmoja na ambaye anaitwa Zurea, lakini na mtoto mwingine ambaye anaitwa Nova. Huyo ni wa Posh Queen, lakini wote wana vibe na Konde Boy. Tumeweza kushuhudia hilo kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii always kutokea pale bana IG bana Insta story. Hilo limeweza kuthibitishwa na Konde Boy. So mimi naitwa Chris JR ambaye nilikuwa nakusanulia taarifa za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Tunakuwa tuna shine na tunawaka kinoma kwa sababu here is a live place gather information ambazo umekuwa unazihitaji bila mambamba, bila kitu chochote ambacho kikubwa ni kuwa na mimi. Subscribe YouTube channel yetu ili